Karibu tupitie magazeti mbalimbali ya siku hii ya leo, ikiwa ni mwezi wa tatu tarehe 30 ya mwaka huu 2021, tupate kufahamu mengi ambayo yameandikwa huko katika chapa mbalimbali za leo.
Kabisa, tuweze kuangalia kitu gani ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele, lakini ni katika zile siku 21 ambazo tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mengi pia ikiwa yametokea siku ya jana na hata asubuhi ya leo. Tuweze kuona ni kitu gani ambacho sasa kimepewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti. Tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa, Presha inapanda inashuka. Rais Samia abeba siri nzito, kamati kuu CCM ikikaa mguu sawa. Bunge laanza vikao vya bajeti ikiwa na mwaliko wa Ndugai kwa rais. Habari ambayo inaendelea zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Kheri James ajipalia mkaa kuomba radhi. Mkalimani aliyeibua gumzo, aliyezua gumzo afunguka. Kitu gani ambacho kilimsibu? Hujuma yafichuka mitungi ya gesi. Lakini ipo habari nyingine inasomeka, serikali yataja sababu kuanzisha taasisi mpya 5. Polisi yafunguka 45 walivyopoteza maisha Dar es Salaam wakimuaga John Magufuli. Hapo tunamuona rais akiwa kwenye gari ameshikilia usukani, lakini wapo wengine ambao wako nje huku, afu habari inasomeka pressure inapanda alafu inashuka.
Na ndani ya gari siti ambayo ipo upande wake mwingine huu ikiwa imeandika kiti kikiwa kiko wazi cha makamu wa rais. Kwa hivyo bila shaka basi ndio hasa hata kichwa cha habari ndivyo kinavyosema, pressure inapanda inashuka.
Bunge limeanza vikao vya bajeti. Tumeona wale mawaziri wameanza kuwasilisha mipango yao ya bajeti kwenye kamati zile, lakini rais alipewa mwaliko na spika kwamba siku atakayopata nafasi basi aje kulihutubia bunge, na spika ana hayo mamlaka ya kumkaribisha rais ndani ya bunge kuja kutoa hotuba yake ama kulihutubia bunge. Lakini mkalimani aliyeibua gumzo afunguka. Nimeona sehemu wanaandika bana alikuwa hasikii vizuri kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu kwa kuna shida kidogo ya sauti, ndio utetezi wake ambao anautoa huo. Haya, tukitoka hapo kwenye gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti lingine tuweze kuona kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za mbele.
Na katika Nipashe kutoka Mwananchi kubwa inaandika moshi mweupe wasubiriwa makamu wa rais, ikisema hivyo. Pamoja nayo ipo hapo picha ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na inaonyesha hapo alama ya kuuliza kwamba nani ambaye anatarajiwa basi kuwa kuchukua nafasi ya makamu wa rais. Nipashe pia inaandika asasi za kiraia zaomba kukutana na Samia, ikieleza hivyo, na mengine ni pamoja na rais apewa sifa kila sehemu katika ukurasa wa ndani. Mengine katika Nipashe inasema Chadema yampa Samia mambo manane na wahusika kifo cha mtangazaji ITV wasakwa, ikisema hivyo pia. Na mkalimani mazishi ya JPM afunguka. Ni bila shaka pia kile ambacho kimeonekana katika gazeti la Mwananchi. Na sekta ya madini yaanza ikieleza hivyo. Haionekani vizuri hapo, lakini yapo yote hayo katika chapa ya Nipashe kwa siku hii ya leo.
Naam, moshi mweupe unasubiriwa. Moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu na gamu ni kuweza kuona basi ni nani atakaye
chukua ile nafasi ama atakaa sasa katika nafasi ya makamu wa rais.
Na watu ambao wanaonekana kuwa mguu sawa zaidi ni wale wanasiasa wa bara, kwa sababu rais akitokea upande mwingine wa muungano, kwa maana ya sasa hivi rais anatokea Zanzibar, kwa hiyo makamu wa rais atatokea Tanzania bara. Kwa hiyo kwa wanasiasa wa visiwani huko wenyewe hawana kimuhemuhe ama hawana ile kusubiri sana, kwa sababu wanajua hiyo nafasi ni ya wanasiasa wa bara. Kwa hiyo hao ndio wanaonekana zaidi. Wapo watu ambao wamekuwa wakitajwa hapa na pale, lakini mambo yanaweza yakabadilika, inaweza ikawa ni mtu ambaye alikuwepo ama mtu ambaye hakuwepo. Kwa hiyo inakuwa ni au mtu ambaye hakudhaniwa.
ama mtu ambaye hakudhaniwa
Sasa hiyo inakuwa ni wanaita discretion ya rais, kwa sababu rais atashauriana na chama chake Ili kupata jina hilo ambalo baadaye sasa litapelekwa bungeni ili basi wabunge waweze kulipigia kura ama kuweza kuliridhia kama wataridhia, ili aweze kuwa makamu wa rais kwa kipindi hiki ambacho rais ataongoza mpaka mwaka 2025.
Bungeni.
Baada ya kutazama gazeti la Nipashe, sasa tuangalie kurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo ambao kubwa wameandika michepuo mitano yaongezwa kidato cha tano, uzinduzi bomba la mafuta EAC April, vikao vya bunge kuanza kwa kuenzi maisha ya Magufuli zaidi katika ukurasa wa pili. Serikali yapewa mbinu kudhibiti ufisadi, miongoni mwa habari ambazo zipo, lakini kubwa ni michepuo mitano yaongezwa
kidato cha tano. Jana taarifa hii ilipotoka kutoka TAMISEMI, Mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa pia, hasa ndani ya hiyo michepuko mitano, michepuo mitano.
Ndio. Michepuko.
Ulimi hauna mfupa.
Au unawaza michepuko.
Mbona unataka kupigilia msumari sehemu?
Kuzua
Umesema ulimi hauna mfupa.
Basi tumekuelewa.
Michepuo hiyo mitano ikiwemo mfano kuna
utetezi wako bwana sio kafanana na ule wa mkalimani.
Sasa wewe unataka kufanya jambo liwe kubwa.
Tuendelee.
Mchepuo mojawapo ama seme kombi mojawapo ambayo ilisemwa kwa siku ya jana ni kombi ya KFC.
Ambayo nini?
Ni Kiswahili, Kifaransa na Kichina. Sasa Ni somo la lugha.
KFC hiyo. Sasa unajua kwa haraka haraka mtu akwambia bwana mimi nasoma KFC, unaweza kudhani huyu jamaa huyu atakuwa anasoma pale unapo
Nyingine miongoni mtu anaanza kufikiria mambo ya vyakula sasa. Zipo lakini nyingine mfano kuna ya physical education, biology, pamoja na somo lingine. Yani kwa hiyo mengi ambayo
nimeona kuna PMC, kitu kama hicho. Kuna PMC, kuna hiyo KFC,
Kuna physical education, biology na fine arts pia miongoni mwa hizo michepuo ambayo
Hiyo ni PBF hiyo. Hiyo ni PBF hiyo.
Sasa PBF.
Yeah, PBF. Si physical education, biology na
Sasa unajua kuna nyingine ambazo zimechukuliwa labda na ni mbili. PE. Utaziona Lakini ni kitu ambacho pia kilikuwa kimeingia ndani ya mijadala.
hapa baadaye. ziko tano, lakini kubwa ni kwamba kumetolewa sababu ya kwamba kwa nini hizi taasisi zimeongezwa, na sababu kubwa ambayo imetajwa ni kwamba ni kwa sababu ya kuongeza wataalam katika maeneo ambayo yana upungufu. Kwa mfano, unajua ni eneo gani ambalo limeonekana na upungufu? Eneo la ukalimani
Ni miongoni mwa yale ambayo pia yameelezwa.
Kwa hiyo eneo la ukalimani ni miongoni mwa maeneo ambayo yameelezwa kwamba kuna upungufu wa wataalam, lakini tumeona kuna masomo ambayo yameongezwa kama vile physical education, kwa maana ya zile study za nini kama mazoezi, sijui niseme au sayansi ya michezo, kitu kama hicho, ambapo watu watakuwa wanajifunza, na ilikuwa ni somo ama taasisi ambayo haikuwepo. Kwa hiyo na kwa sababu ilikuwa wanasoma kwa uchache ama ukienda vyuo vikuu unakuta mtu anasoma Kwa wataalam ni wachache.
Unavikuta.
Kwa hiyo sasa manake sasa hapo tunatarajia baadaye tutapata makocha wengi professional, tutapata wataalamu wengi wa masuala ya mazoezi professional wengi tu, na tutapata pia wakalimani wa kutosha.
Ni kweli kama ulivyoeleza, PE nayo ikiwa ni hiyo physical education, lakini tumeona pia Kichina katika ngazi ya sasa ya sekondari Na hata hilo somo la fine arts nalo tulikuwa mara nyingi linakutwa katika ngazi ya chuo.
Kabisa.
Kwa hivyo bila shaka yote haya ni katika jitihada ambazo zinafanyika ili kuweza kuongeza wataalam kama ulivyoeleza.
Naam, hilo ni Habari Leo.
Ikiwa kubwa ndo hilo kwa siku hii kwa leo. Kutoka Habari Leo tuangalie pia gazeti lingine ikiwa ni Uhuru. Kubwa inasema moto wa Rais Samia gumzo, na thamani ya bilioni 3.9, ikiainisha pia hapo baadhi ya mambo. Inasema kuhusiana na wasomi, lakini wanasema Baadhi ya mambo mitandaoni pia na kuhusiana na fedha hiyo, ikiwa ni habari kubwa katika Uhuru. UVCCM waapa kumuunga mkono CCM, da wakoshwa kasi yake, ikieleza hivyo. Magufuli mbioni kujengewa mnara wa kumbukumbu Mererani, ikieleza pia hivyo. Uhuru pia inaandika Balozi Sefue amzungumzia hayati Magufuli na bunge la budget kuanza leo katika ukurasa wa 5.
Haya, bunge la budget kuanza miongoni mwa mijadala mikubwa sana kwa nchi kwa ajili ya kujadili mwaka wa fedha 2021 2022. Sa kutoka hapo sasa lakini UVCCM hapa kumuunga mkono CCM da wakoshwa kasi yake. Moja ya vitu ambavyo pia vimekuwa na mjadala huko mitandaoni na mitaani pia ni alichokisema mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Harry James.
Harry James.
Yeye amesema bana kwamba wanaomba radhi kwa kama kulikuwepo na mazingira ya kupandikiza chuki ama kama walikosea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wanaomba radhi na wanataka kuanza ukurasa mpya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vimekuwa na mjadala mpana sana huko katika mitandao ya kijamii. Balozi Sefue amzungumzia hayati Dr. John Magufuli. Na naweza nikasema ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kumzungumzia vizuri kwa sababu anamfahamu kwa karibu. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani alimkuta katibu mkuu kiongozi ambaye ni Balozi Ombeni Sefue, ambaye tuseme ndo kama alimuorient. Unajua unapoingia Ikulu unakuwa mgeni, kwa hiyo yule anakuwa mzoefu wa
kuelekeza baadhi ya vitu,
kukupa uzoefu ule uliopita kwamba bana Ikulu ndo hivi, hapa ndo kama ni jikoni ni hapa mambo kama hayo. Kwa hiyo nimemzungumzia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nilikuelewa pale ulipokuwa unazungumzia zile taasusi. Sasa nimezitafuta nimezipata.
Ndio.
Ile uliokuwa unasema ni physical education, biology na fine arts. Ni PEBFA. Lakini kuna Kiswahili, Kifaransa na Kichina Ambayo taasisi inaitwa KFC.
Ndio hiyo.
Umeona bana?
Ipo nyingine pia.
Kuna nyingine inaitwa KEC. Au KEC ambayo ni Kiswahili, Kiingereza na Kichina. Yaani wewe unapiga lugha zote yani. Kiswahili, Kiingereza
na Kichina.
Hata hii ya Kiswahili, Kifaransa na Kichina
ni lugha zote.
Kwa maana yake ndio hiyo kupata wataalamu wengi wa ukalimani pia. Na watu na watafsiri pia.
Ukalimani na watu wengine
Na wataalamu wengine wa lugha hizo. Lakini kuna PMC ambayo ni fizikia, hesabu na masomo ya kompyuta. Alafu kuna physical education, geography na economics, PEGE. Kuna zile shule ambazo zimetajwa kwa kuanzia ambazo
ndio zitaanza kufundisha,
lakini bila shaka huko mbeleni basi shule nyingine zitakazokuwa na uwezo wa kubeba hizo taasisi basi zitaendelea kufundisha. Kwa ndo rasmi zimeshaingizwa kwenye mfumo.
Haya.
Haya.
Kutoka Uhuru sasa tuangalie chapa nyingine kwa siku hii ya leo ikiwa ni ya Majira. Kubwa inaeleza azaki za mwangukia Rais Samia ni kuhusu mchakato wa katiba mpya, maboresho ya sheria ya mpongeza kwa kuonyesha njia za ahidi ushirikiano. Majira pia inaandika hotuba ya Rais Samia ya wakuna viongozi wa dini, mwenyekiti CCM Mara ampongeza Rais Samia na mabilioni ya fedha za naeleza hapo mabilioni ya fedha za madini
madini ya kusanywa kwa miezi 8.
Na serikali pia yatoa siku 33 kwa wahitimu kidato cha 4. Ndivyo Majira inavyoandika hivyo kwa siku hii ya leo.
Haya, azaki za mwangukia Rais Samia. Nafikiri pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa matumaini kwa asasi za kiraia kwamba huenda katika kipindi hiki cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan zikastawi, kwa sababu ni mtu ambaye pia alifanya kazi, katika hizi asasi za kiraia akiwa anaongoza moja ya asasi za kiraia, na ukifuatilia simulizi ya historia ya Rais Samia ndiko alikoanzia kufanya kazi na aliongoza asasi ya kiraia ambayo ilikuwa na changamoto nyingi.
aliwahi kufanya kazi
Kwa hiyo yeye akapambana kuinua. Kwa hiyo anafahamu changamoto ambazo zinaikumba ama zinazikumba asasi za kiraia. Kwa hiyo huenda pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia Ama inavutia hizi asasi za kiraia kutoa wito ama kuomba kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Majira inatuhitimishia mapitio ya chapa za leo kuweza kuona kitu gani ambacho kimechapishwa hii leo, na hivi sasa basi tutaelekea kwenye mapumziko ya takriban dakika 5 hivi. Tutakaporejea hapa tutaendelea na matangazo ya Morning Trumpet tukianza na habari katika ngwe ya pili. Mimi naitwa Goodluck nikiwa na mwenzangu Hilda, bado tuko pamoja nayo, lakini pia Kenneth Moses anatuandalia mengi kwenye Milinga za michezo sehemu ya pili na kwenye live entertainment.